Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 93.3 Nuru Radio ikikutangazia kutoka maeneo ya Mtoni Kidato Zanzibari, ikiwa ni saa 2:12 kwa saa za Afrika Mashariki. Kipindi ni Qiraatul Qurani biidhnillahi lkarim. Leo tutakwenda kuondoka katika sura ya 101, Suratul Qari'a. Ni Suratul Makia, ni sura ambayo kwamba imeteremka pale katika mji mtakatifu wa Maka ikiwa imebeba aya 11.
Naam.
Ndani ya studio ninaye Sheikh Saidi na Sheikh Juma, lakini pamoja na ndugu yetu mwingine hapa Sheikh Omar. Karibuni sana washa.
Jazakallahu khairan.
Asante sana inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tutakwenda kutumia nambari ya 0776933926. Nimeambiwa kwamba hii nambari ina tatizo, kwa hiyo itakuwa haipatikani kwa leo. Kwa hiyo tutakwenda kutumia 0772926733. Kwa wale wapigaji simu, naomba kwamba waweze kutumia nambari hiyo ili kuondosha lile jukumu kwamba tukipiga hamupatikani. Tumia 077 nambari 2 92 69 33 ndio nambari ambayo kwamba tupo nayo hapa studio na itakwenda kutumika katika kipindi hichi cha Qiraatul Qur'ani. 077 nambari 2 92 69 33. Unaweza kutupiga simu na sisi tutaweza kwenda kuipokea simu yako inshallah baada ya kutufikia hapa studio. Tunaomba radhi kwa hilo. Tumia nambari hii 0772 92 69 33, 0772 92 69 33 ndizo nambari ambazo kwamba tutazitumia hapa studio insha Allah kwa wale wenye kupiga simu. Naona simu ya kwanza ambayo kwamba imenifikia ni hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako dada, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Mama Rukaya kutoka maeneo ya Mwanyanya, unatusomea riwaya ya nani? Karibu sana.
Ilikuwa tuondokea Yasin. Naam. Warshi itakuwa ni aya ya 5.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Naam, hiyo ni Suratul Qari'a ambayo kwamba imebeba aya 11, na tusisahau kwamba wiki iliyopita tulitoka kutoka aya ya kwanza mpaka aya ya 5, na leo tutakwenda kuondokea aya hiyo ya 5 mpaka aya ya 11. Tuondokee aya ya 5 mpaka aya 11 kwa sababu wiki iliyopita tulianza na aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuondokee fa amma
Karibu sana, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Mariam
Maulid.
Maulid, karibu sana, unatusomea riwaya ya nani? Tuondokee ya 6 inshallah.
ya Alqaida.
Riwaya ya kawaida Hafs na Asim. Karibu sana.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Shukran. Hiyo ilikuwa ni simu yetu ya pili. Tunakwenda kuipokea simu yetu ya tatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba sauti, tunaomba pandisha sauti yako. Tunaona unapiga simu kutoka wapi? Rayani kutoka mwenyewe, unatusomea riwaya ya nani? Karibu sana. Tunaomba uanze aya 6. Fa amma
Anza fa amma man thaqulat hapo.
Rayani, tunaomba uanze aya ya 6. Fa amma man thaqulat. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni Rayani kutoka maeneo hapo ulipo. Shukran. Shukran sana kwa wale ambao kwamba bado nambari zetu mpya hawajazipata watumie 077 nambari 2 92 69 33 ndio nambari ambazo kwamba tunapatikana 0772 92 69 33. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako mama?
Alhamdulillah.
Ni nani kutoka wapi?
Ajmal kutoka Mfenesini.
Karibu sana Majmal kutoka Mfenesini, unatusomea riwaya ya nani?
Ya kawaida.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wama adraka ma hiya narun hamiyah. Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Shukran, shukran jazila wa barakallahu fik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako dada? Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Fatma Ismail Hamid kutoka Kendwa.
Fatuma, unatusomea riwaya ya nani?
Imamu Hafs an Asim.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wama adraka ma hiya narun hamiyah. Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni Fatma Simai kutoka maeneo kule Kendwa. Shukran jazira, Allah yubarak. Simu yetu nyingine ni hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako dada? Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Fatma Muhammad wa
Karibu sana Fatuma, unatusomea riwaya ya nani?
Warsh an Nafi
Karibu sana. Asante, karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wama
Sadaqallahu al-azim. Ni Fatma Muhammad kutoka maeneo Mtoni Kidato. Shukran jazira. Mwingine huyu hapa ametoweka. Sheikh Saidi, vipi?
Na twende moja.
Tuendelee. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako mama? Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Aisha kutoka Busuntu Bonde.
Aisha maeneo Mbuzini Tumbo Mje. Asante sana Aisha, unatusomea riwaya ya nani? Karibu sana Aisha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله العظيم.
Aya, mpe mwenzako naye anaitwa nani?
Mama Imran.
Mama Imran, hali yako?
Nzuri.
Unatusomea riwaya ya nani Mama Imran?
Kawaida.
Riwaya ya kawaida Mama Imran, asante, karibu sana.
فأما ثقلت موازينه فهو في هاوية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni Mama Imran kutoka Mbuzini Tumbo Nje, huko ni kwao Sheikh Saidi huko au huko ni kwako?
Naona.
Saidi, ulifika lini Mbuzini wewe? Au
Si mnanipelekani na Sheikh Saif bin Jaduri maana
mambo siri? Asante sana Sheikh Saidi, karibu sana na uweze kutupa ufafanuzi wa kile ambacho kwamba kimetangulizwa na wasikilizaji wetu ili waweze kujua wapi warekebishe na wapi watengeneze zaidi. Karibu sana.
Haya, inshallah. Barakallahu, jazakumullahu khaira. Allah. Asante sana wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chetu kupitia 93.3 kwa Pemba, kupitia 92.2 kama sikosei, .9, kupitia 92.6 kwa upande wa Pemba, japokuwa 9,
9.
Aiyo.
japokuwa hatuwasikii watu wa kisiwa cha pili kusoma. Allah atajalia kheri inshallah nao kuweza kusikika wakisoma hii Qur'ani. Mashallah, niseme wasomaji wengi wamepatia, waliosoma riwaya ya Warshi, waliosoma riwaya ya Hafsi ibn Suleimani, wengine japo wametuambia anasoma riwaya ya Hafsi, yani Hafsi bin Asim. Hafsi bin Asim ndio nani? Manake Hafsi babake si Asim, bali huyo ni babake wa kambo tu, anaitwa Hafsi ibn Suleimani ibn al-Mughira al-Asadi al-Kufi, huyo ndio anaitwa, lakini mwalimu wake ni al-Imam Asim bin Nujud al-Kufi, pia ni babake wa kambo.
Tamam.
Mamake Hafsi kaolewa na huyu mwanachuoni Al-Bukhari katika mji ule wa Kufi, miongoni mwa maqari. Imam Asim ni mwalimu wake huyu, na kisha ni babake wa kambo. Tukiingia katika wasomaji wetu, tukianza na Mama Rukaiya. Mama Rukaiya mashallah, Mama Rukaiya mashallah, kajitahidi kutambisha, lakini kidogo Mama Rukaiya kuna vitu unahitajika uviweke sawa. Tare Mama Rukaiya, kuna vitu unahitajika uviweke sawa ili qiraa yako ipate kupendeza zaidi katika hii aya ya 6. Katika aya ya 6, fa amma man thaqulat mawazinu, katika neno thaqulat, thaqulat hii qaf, jitahidi midomo ije mbele na kisha tau izuie kwa sukuni yake, jitahidi katika nukta hiyo. Lakini mtu mwingine ni Mama Mariam, huyu Mariam ambaye kwamba kasema yeye kasoma Hafsi ibn Asim, sio Hafsi ibn Asim, Mama Rukaiya, Mama Mariam ni Hafsi an Asim au Hafsi ibn Sulaiman.
Ibn As.
Ukisema Hafsi ibn Asim manake kushamzulia uongo, kushamnasibisha alipokuwa Si nini yake. Ungesema Hafsi ibn Suleiman, basi Suleiman ndio baba yake Imamu Hafsi an Asim. Lakini ungesema Hafsi an Asim, tungekwambia umesomea riwaya ya Imam Hafsi, lakini aliipokea kutoka kwa mwalimu wake ambaye kwamba ni Imamu Asim Abdul al-Kufi, watu kiraa cha watu wa Kufa huko Iraq. Lakini mashallah kasoma vizuri huyu mama, lakini ajitahidi tu katika aya ya 5 hapa, watakunu aljibalu kal'ihni almanfush. Watakunu aljibalu, katika hili neno aljibalu, hii lamu isadikishe kama ni sukuni. Watakunu aljibalu, sio watakunu lijibalu, sio li, bali watakunu aljibalu.
Tamam.
Utasababisha kuondoka hata maana ya Qur'ani, maana yake iliyokusudiwa.
Ya Qur'an. Tayeb.
Allah tusamehe. Lakini mtu mwingine hapa ni lakini huyu kuna kitu hapa mmekiandika kuhusiana na hauzi zake za mwisho. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, kunahitajika ihemee mwisho huko dhamir. Fahuwa fi aishati radiyah, uheme kidogo. Wa amma man khaffat mawazinuhu, sio mawazinu ukasema mawazinu, fa ummuhu hawiya, au ukasema hivyo hawiya hawiya, zipeleke katika hali hiyo huko mamangu. Wama adraka ma hiya, nahitajika ziende kama hivyo. Narun hamiyah, sio narun hamia. Watu wengi, ndugu mtangazaji, wanasoma hivyo, na ukisoma hivyo Qur'an unaisababisha kwanza kuisoma katika makosa, na ukisoma katika makosa Qur'an yenyewe inakufanya nini?
Makosa. Tayeb. Ya Qur'an.
Inakulaani, kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, kuna watu kwa watakuja soma Qur'an, lakini hali yake wanaisoma Qur'ani, hali yako ile Qur'ani yenyewe inafanya nini?
Tayeb. Inawalani.
Inawalaani kwa vile ambavyo kwamba anaisoma. Mtume akakusudia hususan kama lahni, yani alipozungumza masala lahni tilawa, yani kupatikana ile lahni ya usomaji mzuri ambao kwamba kausomesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wakaupokea, na Mtume akasema laisa minna ma lam yataghanni alqur'ani, baada ya kuteremka amri au zida alaihi waratili alqur'ana tartila.
Allah wasallam. Qur'an. Tayeb. القرآن ترتيلا.
Allah akataka waumini walioamini Uislamu na wanaosoma hii Qur'ani basi waisome Qur'ani kwa vipimo vyake, sio watu haya wanaitafsiri waratili alqur'ana tartila, isomeni Qur'ani kama ilivyoandikwa.
Kwa vipimo.
Tafsiri yake haikuja hivyo, ingekuwa ratili alqur'ani kama kutubi, sio wataalamu wa lugha mupo, wa idha qala hizamu fasaddiquhu bwana.
Kama ilivyoandikwa Shesedi, lakini pia wasijihisi kwamba tunawatisha, wasisome Qur'ani kwa sababu anakosea. Panatakikana tunachokizungumza sisi kwamba tuwe na jitihada
Aiyo.
Jihada hata
ya kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo unaposoma Qur'an, kama unajifunza ikawa unakosea, hauna dhambi, bali unapata ujira mara mbili, kwa sababu unaonesha jitihada na kutaka kujua Qur'an.
naam, sasa mara mbili.
Ewa.
Lakini hapo
Hutaki kusoma Qur'ani, wewe unakaa siku unavundumuka tu na msahafu wako na kuna kusoma Qur'ani, wakati huoneshi jitihada ya kusoma au kuifuatilia Qur'an, hapo ndio unaweza ukaingia katika makosa.
kama Mama Aisha radhiallahu anhu alivyosimulia kwa hadithi aliyoipokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuisoma Qur'ani ikawa
Radhiallahu anha. Sallallahu alayhi wasallam. Man qaraa al-Qur'ana wa huwa tatata, ana sita sita
anagonga gonga ana sita sita, wa huwa lahu ajran, ana ujra mara mbili.
ajrani, mara mbili.
Lakini ile hadithi ikamalizia na Mtume kasema walaisa minna, si katika sisi hao, ma lam yataghanni alquran.
Tayib. Tayib. Tayib.
Manake uwe katika ule hali yako ya kujigonga gonga, lakini uwe unafanya nini?
Unataka kujua, unatafuta kujua
Unatafuta kujua, sio una hali yako ya kugonga gonga unagonga pa pa pa, lakini kujifunza hutaki.
Qur'an, hutaki
Maana ukiamba hapa pana nini, pita hivi, hapo utakuwa unaingia katika nini?
makosa. Tayib.
Unaingia katika makosa, kwa sababu walimu wetu wa mavyuoni wapo, unahitajika tuende kwa walimu wakatusomeshe ili tuondokane katika hiyo hali.
Tusome, tuende japo tuwe wasikilizaji kwa uchache, manake
Wasikilizaji, hata kama mfano unagonga gonga hufahamu, lakini wewe ile sawabu unaipata kwa sababu unafanya nini?
nenda
Unajitafuta.
unajitafuta na ndio unapata ujira mara mbili.
Tukisema mfano darasani mule, darasani mna watu wanagonga gonga, lakini bado wanafanya nini?
Tayib, sahihi. Wanatafuta kujua.
Wanatolewa mulahadha.
Lahdha, naam.
Ndio kujua hivyo. Lakini tukiendelea kwa mtu mwingine haraka haraka, Rayani huyu katika neno thaqulat, hiyo ta ujitahidi ifujike kwa hamsi yake ipatikane. Thaqulat, thaqulat, hamsi ya tau jitahidi se thaqulat, thaqulat mawazini, sio hivyo, thaqulat mawazinu, iye katika hali hiyo.
أيوة.
Lakini mwingine ni Mama Ajmali, huyu Mama Ajmal ajitahidi susa katika ikhfau, ajitahidi fa amma man thaqulat. Thau tunafahamu kama inatokea atarafu lisani, inashirikiana na meno thanaya alulia wasufla, au sio?
Naam.
Meno ya juu pamoja na nini ya chini, unaenda kukamata ule ulimi kidogo, fa amma man, sio unaenda kuubana ukaubana mpaka ukataka kuutoa, yani kama yanagusa, chanifahamu.
Sawa, sahihi. Ya chini. Naam.
Fa amma man thaqulat, yani thaqulat, fa amma man thaqulat inda nutqi biharf, yani inaenda pale ambapo kwamba ina ikhfa inatokelea pale ambapo kwamba inaitokea hiyo harfi. Mtu asije akasema fa amma man thaqulat, akakwambia hiyo hukumu ya ikhfau. Ikhfau haikutimia.
Haikutimia.
Ili ikhfau itimie, uipeleke katika nukta yake, katika sehemu inapotokea hiyo harfi, ndio itakuwa umeipeleka katika ikhfau katika maeneo yake.
Naam. Ikhfa.
Lakini ukisema fa amma ma, hatujakufahamu bado ulicho kisoma, bali tuambie fa amma man thaqulat wa ma anta, ije inda nutq biharf, pale ambapo kwamba itatokea hiyo harf.
Ulichokusudia
Lakini tukiendea mwingine huyu ajitahidi katika ro, nayo pia zipate tafkhim, maana zimeonekana. Fahuwa fi aishati radhiya, anasema radhiya, ra, yani anaziachia radhiya, isiye ra, ili ro ro, ulimi jitahidi upinde kidogo, ro radhiya, ilazimishe mpaka utaipata inshallah.
kabisa.
Na sisi tulianzia kama hivyo, na mbuyu ulianzia kama mchicha na ukafika wakati ukawa mnene, ukasema huko upanda siwezi tena kwa ulivyoanzia, na we inshallah utaweza.
Hicho anasema
Kwa mtu mwingine hapa tukienda mbele huyu huyu mama, lakini taa ujitahidi hamsi zipatikane, khaffat khaffat, hamsi zipatikane. Ile hali tukisema hamsi tunasema ile hali ya kuvujika kwa punzi wakati wa kuitoa hiyo harfu, isiye thaqulat, isiye hivyo, iwe thaqulat thaqulat, isiye thaqulat, maana ukaipa sifa ya rikhwa, wala haina tau wala haina sifa ya rikhwa, bali tau ina sifa ya shidda miongoni mwa sifa zake, lakini na sifa ya nini?
Rikhwa. Rikhwa.
Alhams, na sifa nyingine ambazo kwamba harfi ya tau imebeba, lakini haina sifa ya rikhwa, kwa sababu rikhwa dhidduha ashidda, au sio?
Ashida. Naam, naam.
Ashidda wa rikhwa dhidduha atawassut, pana sifa ya bainia hapa kati, ana baina shidda wa rikhwa, pana kitu hapa kati hapa kimekaa, maana yake la tujadu bi shidda wala birikhwa, yani haitosifika kwa sifa ya nini?
Atawasul. Birikhwa.
Ya shidda, wala haitosifika kwa sifa ya rikhwa. Maana yake hizo ni harfi katika ubeti nitakaotaja, tutasema lin Umaru, hizo ni harfi za atawassut, mara nyingi wanaita alhurufu albainiya.
Rikhwa, naam.
Tukiingia katika kipengele cha sifati alhuruf, kama juzi tulipo rekodi iliyoweka sifa ya itbaq, Dokta kidogo alizungumzia masala haya ya atawassutu katika itbaq, alijitahidi kuelezea kidogo na sifa ya atawassutu.
Naam.
Waliofuatilia juzi basi zile rekodi za nyuma basi walizipata, na wingi wao walisema walistifadi sana, na kile kipindi kiendelee kuwekwa japo siku moja moja ili wapate, kwa sababu wingi waliandika kwa mitano walituambia.
Walizipata, naam. Inshallah. Inshallah.
Lakini mtu mwingine ni Mama Fatma, mashallah, Mama Fatma ikhfa, jitahidi jitahidi sana Mama Fatma, umesoma vizuri mpaka hapa yani sisi tumekaribia kulala, mashallah, umesoma vizuri, lakini jitahidi katika ikhfau. Fa amma man thaqulat, hiyo ika vizuri, lakini fahuwa fi aishati, fahuwa fi aishati ain, jitahidi ipate kasra yake vizuri, si fi aishati, iwe fi ain kasra ai, basi ipatikane. Lakini mtu mwingine niende mbio mbio Ukti Fatma, lakini naye ikhfa hizo hizo naye jitahidi kama nilivyomwambia Mama Fatma. Na mwingine huyu ni Aisha kutoka huku Tumbo nje, mashallah. Ajitahidi ikhfau zake, naye ajitahidi hivyo hivyo kama alivyoambia wenzake, zisitoke tu ikhfau kama mtu anataka kukimbia hivi. Itoe pale ambapo kwamba inastahiki itokee, maanake usipite tu fa amma ma.
Inastahili
Utamwona mtu kasoma ahkami kamaliza kitabu kizima, lakini ukamwambia, atakwambia hii ni ikhfau, lakini katika kuitandikisha katika usomaji pale ndio nini pana shughuli.
shida.
Sasa kwa mtu akakutajia mukarrara wote, akakutajia masala ya nini ya ikhfa, akaingia ndani, akaenda dipu kwenye kusoma, sasa akawa ni mtihani.
Shida.
Na mara nyingi wasomaji wengi wanakuwa katika hayo hali hiyo, mtu atakwambia, lakini ile kusoma yeye inakuwa shida.
Kwa mshida.
Mama Imran, mashallah, umejitahidi Mama Imran, umesoma vizuri, lakini Mama Imran kidogo hapa kuna sehemu mmeiandika, lakini hata sijui nimeandika vipi, lakini hiyo thaqulat, mashallah, ni thaqulat hii tha taqu iqaf, midomo jitahidi kuipeleka mbele hii midomo yako alimradi itimie. Lakini wa amma man khaffat, sio wa amma man khaffat, yani ukahunia kama ambapo kwamba anafanya Abu Jaafar. Jitahidi wa amma man khaffat biduni ghunna, imeingia ghunna lakini wewe hukuiona kirahisi, kwa hivi hivi itakuwa huioni, lakini imeingia kiduchu, na hiyo kiduchu iondoshe, yani idhihirishe moja kwa moja, sababu ni idhara, unahitajika ufanye udhihirishe, yani usitie ghunna hata chembe basi isiwepo.
Udhihirishe
Maana sisi ukisoma tu tunakusikiliza kwa umakini, japo kwa makosa mengine tunayaacha, tunatizama yale yenye kuasiri zaidi, ili mradi wakati ni tamaa, kwa mkasema wanakukosoa hawa tupiji tena.
zaidi.
Na inshallah mimi nifikie mpaka hapo.
Asante sana. Huyu alikuwa ni Sheikh Said. Tunarudi kwa Sheikh Juma, naye ndiye akatupa kidogo maalumati. Karibu sana.
Asante sana Sheikh Saidi, asante sana ndugu mtangazaji, wasomaji pamoja na wasikilizaji kijumla. Maoni alhamdulillah yameshatolewa mingi na imekuthibitika, lakini mimi nitajazia jazia tu na kazi tu ya maoni.
Naam.
Kifupi, alhamdulillah tumesoma vizuri. Ilisoma riwaya ya Hafs na pia ikasoma riwaya ya Warsh an Nafi', lakini kulikuwa kuna tofauti katika hizi aya zilizosomwa.
Kabisa.
Katika aya hiyo ya 9 karibu na ya mwisho, na tofauti yake mududi kiupande wa madda na kiupande wa taklil katika hii herufi ya ra. Kwa hiyo kulikuwa kuna tofauti hiyo. Na tunaposema madda au mududi kwamba kuna herufi ya madda mbele yake kuna hamza hii almunfasil au madda jaiz munfasil. Kwa riwaya ya Hafs bin Asim kwa tariqi Shatibi itavutwa wastani haraka 4, lakini kwa riwaya Warsh an Nafi' kwa tariqi Shatibi itavutwa wastani haraka 5. Kwa hiyo afwan, haraka 6, sio 5, haraka 6 kwa Warsh. Kwa hiyo kuna tofauti katika uvutaji hapa, kwa hiyo 4 na 6. Lakini pia kuna aya hiyo hiyo mbele yake, badala dali yenye sukuni kuna herufi ya ra ambayo itasomwa kwa uzito katika riwaya ya Hafs an Asim, wama adraka, adraka, ina maana itasomeka kwa uzito kwa tafkhim.
Naam.
Lakini kwa riwaya ya Warshi an Nafi' kwa tariqi Shatibi itasomeka kwa wepesi. Kitu gani kinachosababisha wepesi? Miongoni mwa taklil. Kwa hiyo taklil inasababisha wepesi katika herufi nzito ya aina fulani ikiwemo hii ya ra. Kwa hiyo tutasema wama adraka. Kwa hiyo haitosomeka kwa uzito, hiyo itasomeka kwa wepesi, ingawa ina fatha, lakini kuwepo kwa hukmu au kuwepo katika ile hali ya taklil itasababisha kuwa na wepesi. Na maana kusema kwamba katika haya masuala ya qiraat, hususan katika hii riwaya Warsh an Nafi' inatofautiana katika hukumu ya ra at-tafkhim wa tarqiq, katika uzito na uwepesi.
hata kama ina fatha, lakini kuna baadhi ya hali kwa mujibu wa riwaya Warsh an Nafi itakuwa nyepesi, hata kama rau ina dhamma na wala hatusimami, tunapita kama kawaida, lakini kwa mujibu wa kanuni ya riwaya Warsh an Nafi na imepata hiyo kanuni ya kupatikana kwa wepesi, basi itakuwa ni nyepesi, haizingatii zile kanuni za nyingine za riwaya nyingine. Na maana hiyo kulikuwa kuna tofauti hapa kidogo, lakini wasomaji alhamdulillah walienda sambamba na makosa yalikuwa ni makosa ya ujumla, lakini ingawa kuna baadhi ya muda msomaji alitoka katika riwaya moja akaingia riwaya nyingine. Anunu sakin inda kha, nuni sakin mbele ya kha, kwa mujibu wa qiraa ya Abu Jaafar. Kwa qiraa ya Abu Jaafar hii itakuwa ni ikhfau, kwa sababu qiraa ya Abu Jaafar ikhfau ina herufi 17 ikiwemo gha na kha. Kwa hiyo tukizungumzia hizi tukizungumzia ahkami ya anunu sakin wa tanwini kiupande wa ikhfa, kwa upande wa hukmu ya ikhfa, tukija katika zile qiraatul ashir, kwa hiyo kuna tofauti hapa kwamba kuna baadhi ya wanachuoni wamesema kwamba hii ikhfa itakuwa ni herufi 15 ambayo tuliizoea njia hiyo, lakini kuna baadhi ya wanachuoni wamesema hii ikhfa ina herufi 17.
Naam.
Kwa hiyo mfano kama qiraa ya Abu Jaafar. Kwa hiyo Abu Jaafar anasema ikhfa ina herufi 17. Kwa hiyo ina maana idhari itakuwa ina herufi 4 sio 6. Kwa hiyo hizi hukumu kwa mujibu wa riwaya husika zinatofautiana. Kwa hiyo aliposema wa amma man khaffat mawazinu, ina maana hiyo itakuwa ametoka katika riwaya moja akaenda katika riwaya nyingine, au ametoka katika qiraa moja ameingia katika qiraa nyingine.
Tayeb. Nyingine.
Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo vya kutoka katika riwaya au katika sehemu husika ni muhimu zaidi kuhakikisha kwamba tunavidhibiti vizuri na kubakia katika ile ile riwaya husika au katika ile ile riwaya husika na tariki husika ili kudhibiti vitu vizuri.
Naam.
Lakini pia nukta nyingine kidogo nataka nizungumzie, anunu sakin inda tha, nuni sakine mbele ya tha. Hapa kunapatikana hukumu ya ikhfa kwa kuwepo herufi mbili. Kama si herufi mbili hatuwezi tukasema ikhfa. Anunu sakin mbele ya the, kuwepo kwa nuni sakine na kuwepo mbele herufi ya thaun au the, hii ndio tutasema ikhfa. Itajitokeza sifa ya ikhfa, haitojitokeza sifa ya idhar wala haitojitokeza sifa ya idgham, itajitokeza sifa ya ikhfa.
Tayeb.
Ndio maana katika baadhi ya vitabu tukaambiwa na wanachuoni kwamba sifa yake baina idhar wal idgham. Ina maana kwamba tusizidhihirishe tukasema kwamba fa amma man thaqulat man, tunaidhihirisha kwa kuipa ghunna baadhi ya muda, au baadhi ya muda tunaidhihirisha kwa kuweka sakina safi, itakuwa ni kosa. Kwa hiyo tusende tukaganda katika matokeo ya nuni, mfano tukasema fa amma man man man, tukaona kama ndo tumeficha, kumbe tumedhihirisha kwa kughunia.
Tayeb.
Kwa hiyo tumechukua muda tu wa ghunna kidogo, itakuwa ni kosa.
Naam.
Na wala tusienda tukasoma kwa idgham tukasema fa amma matha matha mathaqulat, ina maana hii nuni haikuchomoza kabisa na wala haikupatikana athari yoyote, tumeingiza katika thau, maanake tukaisoma kwa idgham. Ina maana yale maelezo sifa yake baina idhar wa idgham, sisi tutakuwa tumesema sifa yake ni idhar, au itakuwa tumesema sifa yake ni idgham, itakuwa ni kosa. Kwa hiyo kinachotakikana isipatikane idhar wala isipatikane idgham, hizo hukumu mbili zisipatikane.
Naam.
Kwa sababu tukaangalia herufi ya tha, tukaangalia herufi ya nun kidogo zimembalika kwa wastani, sawa eh?
Naam.
Kwa nini tukasema idhar? Idhar tumedhihirisha herufi hizo kwa sababu nuni sekne au tanwini, nuni sekne na hizi herufi za idhari ziko koni, nuni iko mbali kule na huku koni mbali, ina maana lazima tudhihirishe.
Tayeb.
Tukasema tuingize herufi moja katika nyingine, hizi herufi zimekaribia na kwa wastani na nuni, ndio maana tukawa tuna idgham.
Naam.
Tukasema hii herufi Tufiche kwa sababu kuna kitu kingine ambacho kilichofananisha hivyo. Kwa hiyo haya matokeo, hizi hukumu, hii idhar, hii idgham, tunaangalia hizi herufi yenyewe husika, tukiingia ndani huko zikoje, hii nuni ikoje na hii herufi ya hamza ikoje. Matokeo ya hamza na matokeo ya nuni yako mbali, lazima tudhihirishe. Ina maana tunaangalia hivyo. Lakini ndio maana Sheikh Saidi akatoa maelezo kwamba makharij tunabeba zaidi, makharij yakoje? Ina maana makharij lazima yakae standby na ile herufi husika, matokeo ya herufi husika tunapogunia na tuna ndio maana inajitokeza.
Naam.
Kwa hiyo tukisema sifati alhuruf, ndio maana tukasema sifati alhuruf adhatiya na ardhiya.
Okay, طيب.
Dhatia alhamza ismat tufamanizo istilaq qalqala, lakini alardhiya hapa kunakuwa herufi mbili, nuni na herufi husika. Lakini tukasema dhatia, herufi kama herufi hii herufi ina sifa tano, hii herufi ina sifa sita, hii herufi husika. Lakini alardhiya tunaangalia mara nyingi ni herufi mbili. Nuni sakna mbele ya tha, hapa itajitokeza sifa ya ikhfa. Ina maana hiyo ni sifa ambayo inayopatikana. Kwa hiyo sifa hiyo inatakikana isomeke vipi baina al-idhhar wal idgham, ili tuipate baina idhhar wal idgham, tusije tukagandisha huko na wala tusije tukaiacha hii nuni tukaingiza katika tha. Kwa hiyo kinachotakikana kama alivyotoa maelezo Sheikh Saidi kwamba iathirike zaidi katika matokeo fa amma man tha man tha man tha, pamoja na kuchunga hii ghunna, ghunna yake isije ikawa nzito, tukasema kwamba fa amma man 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 na man ni vitu viwili tofauti, kwa sababu herufi ya mbele siyo herufi nzito, tha ni herufi nyepesi.
Hunna. Naam.
Wallahu aalam.
Hapana, Sheikh Juma, mimi na swali hapo. Ulipozungumzia nuni na herufi husika, na hii nuni itakuwa iko mbele ya herufi husika ama itakuwa iko nyuma ya hiyo herufi husika wenyewe?
Hapa kuna herufi mbili, kwanza inatangulia nuni, halafu inakuja herufi husika hiyo ya ikhfa, yani kwa hapo tumeipata tha.
Naam. Yes.
Kwa hiyo kwa mujibu wa herufi ya tha ina sifa dhaifu, tha si nzito, maanake nilivyokusudia kusema sifa dhaifu, maanake si nzito, tofauti na herufi kwa pengine ya dhad au herufi ya sad ni tofauti aywa.
Ndio. Naam. Nyepesi. Oh, va. طيب.
Kwa hiyo nunu sakin inda sad, nunu sakin mbele ya sad. Kwa hiyo hizo sauti za ghunna zitakuja tofauti. Usema unsurna tofauti, sema anzalna, nun sakin mbele ya ze, hii ghunna itakuwa nyepesi kwa sababu zayun au ze si herufi nzito. Kwa hiyo hii ghunna ikoje?
طيب.
Je, na hii ikhfau yenyewe athari yake ikoje? Ina maana tunaangalia vitu vyote hivyo vikoje na vimekaa vipi.
Vyote.
Ina maana vikikaa sawa hivyo kwamba sauti yake ikawa imekuwa katika kiwango kizuri, zile sifa zake hazikuwa nzito, kwa hiyo hapo itakuwa ni sifa au itakuwa ni hukumu iko sawa. Lakini pia je, huo muweko wa athari katika mdomo ukoje?
طيب.
Je, amegandisha man halafu akaenda katika tha, itakuwa ni kosa.
Kosa.
Namayo.
Afwan. Ina maana nataka kutuambia kwamba herufi tanwini yetu tuweze kuihamisha kutoka hapa ilipoanzia kuipeleka katika herufi husika ya mbele kwa kuitafuta ile herufi yenyewe jinsi maeneo gani inatoka au maeneo gani inatolewa.
Aiwa, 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 naam, aiwa.
Tamam. Nimekuelewa hivyo.
Unapoitamka nuni sakina mbele ya fe, ina maana lazima mdomo ukae shepu ya fe, maandalizi kuhakikisha kwamba herufi inayofuata ni herufi fulani, herufi fulani, hapo itakuwa ni sawa na ghunna automatic haitakuja hiyo nzito.
Ewa, kwa طيب.
Man man manfush, hatuwezi kusema man
لتجهيز الاستقبال. Tamam.
manfush, itakuwa ni kosa.
Wallahu a'lam.
Kwa hiyo hapo kuna tajhizi istikbal, maandalizi ya upokeaji wa herufi wenyewe. Kwa herufi husika inaandaliwa katika mwendo kutoka kwenye tanwini kwenda katika herufi husika.
Aiyo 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 aiyo, au nuni sakina.
Yani Shejuma, harfi nzito katika ikhfa, yani yenyewe ukisoma tu
Tamama, nimekuelewa vizuri.
Na
inakwambia mimi nimeshiba.
Nimeshiba.
aiyo aiyo
Ndugu mtangazaji pale umetoa mfano, manake na ndugu mtangazaji naye kapata kusoma naye kaisema ma thaqulat, kaisoma hivyo manake, lakini leo nashaka kanaye kashaelewa.
Na
aiyo aiyo aiyo.
Asante sana, shukran Sheikh Juma, Sheikh Saidi. Hapa nimepewa taarifa kwamba kuna grupu la wasomaji kupitia viraa tofauti tofauti. Ni nambari hii hapa 0717 0717 37 46 98. Hii ni nambari ya grupu. Utatuma tu ujumbe na mimi naomba kuomba katika grupu la qiraat, basi inshallah wahusika watakunga 0717 37 46 98. Lakini pia darasa hii ambayo kwamba inakwenda hapa sasa hivi inapatikana kupitia Kasfat TV Online, inshallah unaweza kuitafuta kwa baadaye kupitia Kasfat TV Online ndio kwamba inakuendeshea darasa hizi za qiraati al-Quran. Pia kwa upande wa SMS na SMS 2, asalamu alaikum, wamekuja kutusalimia tu. Yapo mwingine anasema tuko pamoja mwanzo mwisho kwenye kipindi cha qiraati al-Qurani. Mimi dogo Ochu Fuoni mambo sasa. Asante sana dogo Ochu, tumebakisha na dakika 3 mpaka 5. Ninakwenda kupokea simu moja tu, sijui ni nani atabahatika. Zinatosha eh? Haya, nimeambiwa kwamba simu zinatosha na leo tufikie hapo. Basi tuseme kwamba kuna tambihati.
Tuna tambihati
Naam, karibu sana Sheikh Said. Tambihati naomba kuna tambihi tajhiz.
nyuma alikuwa tunataka tutoe fursa sije tukazungumza mimi na Sheikh Juma kama wale wanaohitaji wenye madarasa yao wanataka kutembelewa,
Ndio. Ndio.
ili kwa sababu wengine watu wazima, wengine wanahifadhi, wanataka kutembelewa, vipi watatupataje? Maana tuliwahi kwenda katika jumuiya hii ya kuhifadhi Qur'ani ya wanawake ile kule Fuoni kule, kaenda alhamdulillah, watu tukaweka sawa na wakapokea, mashallah, wakafurahi.
Ndio.
Lakini baadhi wengine watu kwa wanatuuliza, je, nyinyi mnaweza mfano kuja katika sehemu mkaja mkaweka watu sawa? Nikamwambia inshallah hatuna tatizo, tunaweza popote kuja,
Si hatuna tusikuweza kwenda inshallah. Ni uhai na nguvu, Allah akitupa
Aiyo
lakini tu hatuwezi kutoka sehemu bila taarifa ya mwalimu wetu.
hata kutuambia tuje Makunduchi tutakuja. Ya chuo husika na mwalimu husika pia.
aiyo.
Mwalimu wetu yani sisi wenyewe kwanza tuombe ruksa kwa mwalimu, maana sisi tunachokifanya mpaka sasa hivi lazima mwalimu awe na taarifa.
Lazima mwalimu awe na taarifa.
Hata magrupu tunayoyaunda haya, mwalimu wetu lazima awe ana taarifa.
Awe na taarifa.
Sio kama tumesoma hii fani kama tena madamu tushasoma tunajifanyia, bado sisi ni nani?
Ni wanafunzi pia.
Ni wanafunzi. Tukaenda darasani na sisi tunakosolewa kuliko nyie. Inshallah.
Kabisa.
Na mimi na wasisitiza tu ni kuhakikisha kwamba wanapata muda au tunapata muda, tunatenga muda, tunasoma Qur'ani na tunasikilizwa Qur'ani. Na chingine cha muhimu zaidi kwamba tuzidi kuhudhuria madarasani insha Allah, ili walimu watupe maelekezo ya hapa na pale katika usomaji wa Qur'ani tukufu, ili tuondoke, tuende katika hatua moja na kwenda katika hatua nyingine. Wallahu a'lam.
Asante sana Mama Samiyu kutoka maeneo pale viwanja vya Nyarugusu Mankwe anasema tunaipata vizuri 93.3 Nuru FM Radio, lakini namuona kwa mbali usingizi umeshaanza kumbeba. Haya, kila lenye mwanzo tuseme huwa alikuwa siku na mwisho, na hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha Qiraati al-Qur'ani kwa siku hii ya Alhamis ya leo tarehe 18 2025 mwezi wa pili. Asante sana Shaaban, tulikuwa tunaendelea katika mwezi wa Ramadhani. Tumebakisha na siku moja tu ya kipindi hichi cha Qiraati al-Qur'an. Tunakwenda kuvamia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ibada, kwa kuisoma sana Qur'ani, na hususan mwezi mtakatifu ambao kwamba ndio imeteremshwa hii ibada ya Qur'an.
Aiyo aiyo
Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kwenda kuisoma kwa wingi kwa kupitia viraati tofauti tofauti, lakini pia walimu ndio wameshajitoa muhanga hao.
aiyo aiyo.
Wapi unapatikana, wapi upo tayari kutembelewa katika chuo chako, basi unaweza kututafuta kupitia hiyo namba yetu ya grupu ya kupitia 0717 37 46 98, au unaweza kucomment tu kule kupitia Kasfat TV Online.
Bana, ninahitaji kutembelewa, napatikana sehemu fulani, basi tutakuja kuonana. Seme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
بقرآني وإيماني.